Wakati ule alikuwa ametulia, aombi chochote kuhusiana na macho yake ayaone, apate macho yake. Watu walikuwa wana shida na yeye, yule kipofu Bartimayo. Lakini alipoanza kufuatili Yesu amsaidie kuona, watu wakamuinukia, wakaanza kumnyamazisha. Wakati ule utakuwa umekaa kijiweni, haupigi hatua kimaisha. Wakati ule utakuwa wewe ni daktari, lakini umekaa nyumbani hausomi ili ukuwe daktari. Wakati ule ambapo utakuwa wewe ni mwalimu wa neno ama wewe ni mchungaji, lakini hauombi kwa vyovyote vile ili ukuje kuwa mchungaji, utashangaa kwamba watu hawana shida na wewe na watu watakuwa marafiki na wewe. Lakini wakati ule utaanza kupiga hatua ukiendea hicho ambacho unahitaji kwenye maisha yako, ili uwe kile ambacho ulidisainiwa kuwa kutoka mbinguni, ujue kwamba huo ndio wakati ule ambapo watu wataanza kukunyamazisha. Kuna watu wataanza kukuendea kwa waganga, kuna watu wataanza kuongea matamshi mabaya, kuna watu ambao wataanza kupiga vita ya ukweli. Wakati ule Bartimayo alikuwa ametulia chini kando ya barabara akiwa anaombaomba, watu walikuwa wana shida na yeye. Lakini alipoanza kumwambia Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, maandiko yanasema watu wakaanza kumnyamazisha. Kuna watu ambao hawana shida wakati ule ambapo umetulia, haufanyi chochote, haupigi hatua kimaisha. Lakini unapoanza kupiga hatua kimaisha, unashangaa kwamba ndio wakati ambao wanaanza kupiga vita. Unashangaa kwamba roho ya uasherati inaanza kukuingia, inaanza kukusumbua wakati ule ambapo umeingia kwenye nafasi kubwa kwenye maisha yako. Solomoni alipokuwa mtu wa kawaida, hatuoni akiwa na shida ya kuoa wanawake wengi, lakini alipoingia kwenye ufalme unashangaa kwamba ndio wanawake wanakuja wengi sana, anaanza kuwa mwasherati. Wakati ule ambapo uko mtu wa kawaida, wakati ule ambapo umeamua kunyamaza tu, haupigi hatua kimaisha, ujue kwamba hakuna kitu unachoendeleza kwenye maisha. Lakini ukisikia watu wanapiga midomo, watu wanakuongelea mabaya, ujue kwamba kuna kitu cha maana unakifanya kwenye maisha yako. Na hufai kunyamaza, unafaa kuendelea kupaza sauti, unafaa kuendelea kupiga hatua kimaisha. Kila hatua ambayo unaipiga, ujue kwamba kuna mwenzako anataka kupiga hiyo hatua. Kila kiti ama nafasi ambayo unataka kuimiliki, ujue kwamba imemilikiwa na mtu mwingine. Na unapopiga hatua watu wakaona kwamba uko karibu kukaa kwenye hiyo nafasi, ujue kwamba waliokalizwa nafasi wataanza kupiga kelele, wataanza kuongea mabaya kuhusiana na maisha yako, wataanza kukataza kuingia kwenye hizo nafasi. Lakini usiache, endelea kupiga hatua kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee na mtu ambaye kwenye maisha yake kuna kitu ambacho unataka kukifanya ili ufanikiwe. Nikwambie kwamba vita ni bayana kwamba itatokea, lakini haufai kunyamaza. Bartimayo walipoendelea kumpiga vita, maandiko yanasema ya kwamba akaendelea kupaza sauti, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anajua vile ambavyo akiwa anakaa pale kijiweni, akiwa anakaa pale kando ya barabara, vile anachoma na anajua vile ambavyo anakaa pale nje, pale kando ya barabara akiwa amenyamaza, akiwa haoni mtu yoyote, akiwa hajui ni nani ambaye anampeleka popote pale, akiwa anapelekeshwa, yeye ndiye anajua shida zake. Kwa hivyo akaamua, pamoja na kuwa watu wanamzuilia, watu wanamwambia nyamaze, akaendelea kupaza sauti. Wewe ambaye unayetaka kupiga hatua kimaisha, unayetaka kufanikiwa kwenye maisha yako, ujue kwamba wewe ndio unajua kwa nini unataka upige hiyo hatua. Wewe ndio unajua kwa nini unataka uwe kiongozi, kwa nini unataka ufike kwenye hiyo hatua ambayo unafaa kuifika. Wenzako hawajui labda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanakunyamazisha kwa sababu labda wakiangalia wajui kwa sababu kwa nini unapiga hii kelele. Kwenye ule mkutano wa Yesu kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na shida tofauti. Kuna watu walikuwa na maumivu, kuna watu walikuwa wagonjwa, walikuwa maskini, wengine walikuwa tasa. Lakini unashangaa kwamba aliyepiga kelele, utakuja kuona kwamba Bartimayo kati ya huu mkutano wa watu wengi ndiye alipona na akapata kuona kwa wakati ule, kwa sababu alichagua kutonyamaza, alichagua kuendelea kupiga hatua, kutafuta kile ambacho anakihitaji. Alielewa potential iliyo ndani yake, akaelewa kwamba niko na uwezo wa kusikia na uwezo wa kuzungumza, kwa hivyo nitumie kile niko nacho ili nipate kile ambacho sina kwenye maisha yangu. Kuna potential ambayo uko nayo, kuna kipawa uko nacho, kuna nyota uko nayo.
Napozungumza kwa saa hii, kuna warembo ambao hawakuwa sawa kule shuleni, lakini saa hii Mungu amekupea tu, amekupea sura nzuri, amekuwa pea muonekano mzuri. Kuna wanaume wengine ambao wakiwa shuleni hawakuwa sawa, ulikuwa masomo yako sawa, lakini unapotoka hapa nje unashangaa kwamba we ni mtu ambaye unakubalika sana kwenye nafasi fulani. Hicho ambacho Mungu amekupea, amekupea hicho ili upate kile ambacho hauna kwenye maisha yako. Usijikatie tamaa wakati ule ambapo watu wanapopiga kelele ili kukinyamazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome kwenye mstari wa 49. Mstari wa 49 kitabu cha Marko mlango wa 10. Maandiko yasema hivi: Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Baada ya kuwa Yesu amesimama, baada ya kuwa amesikia akiitwa na Bartimayo, baada ya kuwa amesikia Bartimayo akimwambia Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasimama. Yesu anaposikia kwamba watu wanapiga kelele, anaposikia kwamba watu wanakunyamazisha, watu wanakuzuilia kwenye kile ambacho unakiendea na ndio kitu ambacho ni halali yako, kitu cha kwanza Yesu huwa anasimamanga ili aangalie nini, aangalie utachukua hatua gani baada ya kuwa watu wamekuzuilia. Anasimamanga ili aone kama utakata tamaa kuhusiana na kile ambacho unataka kuwa nacho. Yesu anasimamanga ili aangalie hatua zako, aangalie imani yako imefikia wapi. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa amesikia Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, wakati ule watu walikuwa wanaendelea kumnyamazisha kipofu Bartimayo, Yesu jambo la kwanza alisimama. Na namba 2 ama namba 3, alisimama ili ahakikishe kwamba amesimamia mambo ya Bartimayo. Pamoja na kuwa unapitia kwenye changamoto kwenye maisha yako, pamoja na kuwa kuna mambo yanakupiga kwenye maisha yako, ujue kwamba Yesu amesimama ili asimamie mambo yako. Hauko peke yako kwenye hilo jambo ambalo unaliendea, kwenye hiyo kitu ambacho watu wanakunyamazisha, watu wamekuendea kwa waganga, watu wanakuongelea mabaya, watu wanakuambia uache, ujue kwamba hauko peke yako. Yesu amesimama pamoja na wewe, amesimama ili asimamie mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wakati ule Stefano alipokuwa anapigwa mawe, tunajua kwamba Yesu alikuwa tayari ameshaenda mbinguni na alikuwa ameketi katika kiti cha katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, na alikuwa ameketi. Lakini wakati ule Stefano alipokuwa anapigwa mawe, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa amesimama. Maana Stefano anasema hivi, nikamuona Yesu amesimama mkono wa kuume. Alipokuwa anapigwa mawe anasema naona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunajua Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini siku ile alisimama ili asimamie mambo ya Stefano. Ni vile Stefano alikubali kufa. Hakuna mahali ambapo tunaona Stefano anasema sitakufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo ya Bwana. Ina maana Yesu alikuwa amesimama ili kumsimamia Stefano asije akaangamizwa na maadui zake, asije akauawa na watu ambao walikuwa wanampiga mawe, lakini badala yake akasema wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hiyo leo jambo ambalo unapitia, hata kama unapita katikati ya mbonde la mauti, ujue kwamba as long as unamwamini Yesu, as long as umeliitia jina la Bwana, ujue kwamba Yesu amesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba Yesu haja kuacha. Ndio maana maandiko yanasema jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Unapoliitia jina la Yesu, ujue kwamba pamoja na kuwa watu wanakunyamazisha, pamoja na kuwa watu wanakupiga vita, lakini Yesu amesimama ili aangalie hatua zako. Yesu amesimama ili asimamie mambo yako. Yesu amesimama ili ahakikishe kwamba umepata macho yako. Yesu amesimama ili kuhakikisha kile ambacho ni halali yako unakipata, as long as unamwamini na unalitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.